Si jambo la mjadala kuwa msururu wa visa vya kigaidi vinavyoshuhudiwa humu nchini vinawaacha Wakenya wakiendelea kuhofia maisha yao. Cha kuvunja moyo hata zaidi ni kuwa baada ya visa hivi kutokea, hamna yeyote ambaye ameshtakiwa kwa kuhusishwa moja kwa moja na visa hivi. Tatizo hasa huwa ni lipi?
Mambo ni mawili. Tujiulize kama nchi, je, hizi sheria kama zilivyo hivi sasa zinatusaidia kupigana na ugaidi ama ndio unaimarisha ugaidi zaidi? Na mimi nitasema ni sheria zetu.
Baada ya shambulizi la kigaidi eneo la Likoni siku chache zilizopita, idara ya polisi ilianzisha msako mkali wa kuwatafuta wahalifu Nairobi, maarufu Operesheni Safisha Nairobi.
Sisi tunafuata sheria kufanya kazi.
Operesheni ambayo jana usiku hata ilimhusisha waziri wa usalama mwenyewe Joseph Ole Lenku, aliyeonekana akitembea katika barabara mbalimbali jijini Nairobi na kuzuru vituo mbalimbali vya polisi. Je, mbinu hii ndiyo suluhu ya uhalifu na ugaidi?
Security agencies tuko imara na hakuna mambo mingi, hatuwezi kusema kila siku hivi hivi. Tumesema tumewavumilia ya kutosha, sasa basi tufanye kazi. Kwa hivyo hakuna mambo mingi.
Ukiwa na ujasusi wa maana, sioni ni kwa nini tunafanya msako. Sioni na sielewi, kwa sababu wakati tunafanya msako ninaona kwamba mwishowe tunaweza hata kaadhibu wale ambao hawana hatia. Na wakati wanapoadhibiwa wenye hawana hatia, ni nini kitawazuia kesho kusympathize na the terrorist?
Mtaalam wa masuala ya kupambana na ugaidi Tutor Richard anasema washukiwa wa kigaidi wamekuwa na wakati rahisi kukwepa mkondo wa sheria, kwani sheria za humu nchini zimeweka vigezo vya juu zaidi vya ushahidi ili kumshtaki mshukiwa yoyote wa ugaidi.
Wakienda kotini waseme kwamba yale ambao tunayo ya kudhihirisha kwamba huyu ana nia ya kutekeleza maovu, utakuta kwamba hakimu kwanza atasema kwamba ile njia mliopitia, je, ilikuwa njia halali? Sasa ndio utakuta kwamba hata mtu akipelekwa mahakamani hawana ushahidi wa kutosha. Sio kwamba ushahidi haupo, upo. Hakuna wakati hata siku moja kwamba polisi watakushika, intelligence watapeana ripoti, alafu wawe kwamba hawana uhakika kwamba wewe ni gaidi. Lakini ile ushahidi ambao walio nao hawezi wakafikisha pale kotini wakasema hii ushahidi ndio huu.
Isitoshe, taasisi ya ujasusi ya humu nchini haijapewa mamlaka ya kuwachukulia hatua zozote za kisheria washukiwa wa kigaidi. Badala yake ni taasisi ya kutoa ushauri tu, na iwapo hatua itachukuliwa au la ni jambo tofauti. Ufichuzi huu unabaini kuwa Kenya kama taifa ina safari ndefu ya kusafiri kufikia viwango vya mataifa yaliyostawi yaliyofanikiwa kukabiliana na ugaidi. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.